Neno linalosema kumtegemeza mtumishi wa Mungu. Tunapokwenda kujifunza hili neno, ninaposema kumtegemeza mtumishi wa Mungu, sio kama jinsi wamama wanavyokuwa wanaita mwanzoni tumtegemeze mtumishi. Tutakwenda kufundisha kwa namna nyingine kumtegemeza mtumishi wa Mungu. Tuone maana ya kutegemeza. Kutegemeza ni kuwezesha, ni kutia moyo. Kutegemeza ni kusaidia. Unaposema kwamba unategemeza, unatia moyo, unawezesha, unasaidia. Haleluya. Watu wangapi wanajua ndizi? Ndizi. Ule mgomba, washaona mgomba. Tushaona mgomba. Na watu ambao wamekaa kwenye migomba ile huwa wanajua kuna wakati ile migomba inahitaji kutegemezwa. Nani alishaona mgomba ambao umetegemezwa? Mgomba kuna wakati inahitaji kutegemezwa. Ile migomba huwa inabeba, ikishabeba unakuta mgomba umebeba ndizi kubwa, lakini bado mchanga, na mgomba unataka kuanguka. Ule mgomba unapokuwa mchanga unataka kuanguka, wanachokifanya huwa wanatafuta mti ambao ni mrefu, ambao uko hivi na hivi kwa juu, alafu wanakwenda wanaweka pale kwenye ile ndizi, wanaitegemeza kwa juu. Kwa hiyo ile ndizi, ule mgomba utakaa pale mpaka ile ndizi itakapokomaa, ndipo watafanya nini? Watatoa ule mti ambao umetegemeza. Wasipoweka ule mti wa kutegemeza, ule mgomba utaanguka na ule mti hautafanya nini? Hautakomaa. Ile ndizi haitakomaa, itakuwa vile vile. Maana unakuta wakati ndio imebeba tu kabla haijafaa kuliwa, mgomba unataka kuanguka, kwa sababu umelemewa, unafanya namna hii. Kwa hiyo wakiona vile, wanatafuta mtu wa kutegemeza ule mgomba ili ule mgomba usianguke, uweze kuendelea mbele mpaka utakapofanya nini? Utakapokomaa. Ndivyo ambavyo watumishi wa Mungu, Mungu anapowaita watumishi wake anawaweka mahali, huwa anawapa wenyewe kazi wafanye, lakini si kwamba wanatakiwa wafanye wenyewe ile kazi. Wakifanya wenyewe ile kazi, itafika wakati watakuwa kama ule mgomba. Haleluya. Itafika wakati watalemewa, watakuwa kama ule nini? Mgomba. Na wakikosa kitu cha kutegemeza, watafanya nini? Taanguka. Haleluya. Watumishi wa Mungu ni sawa na huo mgomba. Wakikosa cha kutegemeza wataanguka. Ndio maana Mungu anapomweka mtumishi wake mahali, hataki yule mtumishi afanye kazi mwenyewe, anahitaji afanye kazi na watu. Haleluya. Anahitaji afanye kazi na watu, na watu ambao anataka afanye nao kazi ni wewe na mimi. Haleluya. Na Mungu hajakuita mahali hapa ili uje siku ya Jumapili ya Jumatano ukae hapa usikilize na kuondoka. Anapokufundisha na kukupa mahali hapa, anataka uwe msaada mkubwa wa kumtegemeza mtumishi wa Mungu ili kwamba kile ambacho Mungu anakitaka kiweze kufanyika. Haleluya. Unapokuwa unamtegemeza mtumishi wa Mungu, huwa mwishoni unatokea ushindi mkubwa. Unapoona ile ndizi inapotegemezwa mpaka inafikia mahali inakomaa. Kwa hiyo inatoka ndizi kama ndizi, haijaharibika mahali. Haijatoka, haijaharibika ikiwa changa, inatoka ikiwa nzuri. Kwa hiyo tunapokuwa tunawategemeza watumishi wa Mungu, huwa inafikia mpaka wakati ushindi mkubwa unapatikana. Kanisa bila watu kutegemeza mtumishi wa Mungu, kanisa haliwezi kuwa na ushindi. Itakuwa ni kanisa ambalo halina ushindi na mambo makubwa hayawezi yakatokea kanisani. Matokeo makubwa ambayo yanatokea kanisani ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu na watu wanaomtegemeza. Ukiona matokeo makubwa, ukiona kanisa mambo makubwa yanafanyika, watu wanaombewa wanapona, viwete wanatembea, mambo makubwa yanatendeka mahali pale, si mtumishi wa Mungu amefanya peke yake, ni kwa sababu ya wale watu waliosimama wakamtegemeza. Haleluya. Wakamtegemeza, mambo makubwa yakatokea. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Kutoka 17. Kutoka 17.
Kutoka 17 mstari wa 11 mpaka 13. Biblia inasema, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini. Mwanzo wa 11, 12, mwanzo wa 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Tuna basi, ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, aliposhusha Amaleki walishinda. Inaonekana Musa alichaguliwa ili kuweza kutengeneza ushindi wa wana wa Israeli walipokuwa katika vita. Musa alitakiwa anyanyue mikono juu mpaka pale vita itakapokwisha. Lakini ilifikia wakati Musa alichoka kunyanyua mikono yake. Unajua kunyanyua mikono juu hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kazi nzito. Kwa hiyo Musa aliponyanyua mkono wake juu namna hii, alifika mahali akachoka. Aliposhusha mkono kule, Israeli walianza kupigwa. Vita vilianza kuchanganya, Israeli wakapigwa sana. Lakini aliponyanyua walishinda. Sasa tuendelee kusoma, tunaona kwamba sasa, lakini mkono wa Musa ulikuwa mzito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake. Alikaa Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu, mwingine upande mmoja, upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokucha. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Haleluya. Tunaona wakati Musa aliponyanyua mkono akachoka, akashusha mkono, Israeli wakashindwa. Alipokuwa akinyanyua wanashinda. Sasa Haruni na Huri wakaona, tufanyeje? Huyu ndio mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa ili afanye hii kazi. Tungeweza kuingia hapo sisi tukanyanyua mkono badala yake, lakini Mungu ndio kamweka yeye. Tufanyeje? Walichofanya, Roho Mtakatifu aliwasaidia, wakajua huyu anahitaji kutegemezwa. Haleluya. Wanahitaji kufanya nini? Kumtegemeza. Mmoja anyanyue mkono huu na mwingine mkono huu. Haleluya. Walipofanya hivyo, ndipo mambo yalikuwa mazuri, ndipo hapo vita vilikuwa vizuri. Kule Yoshua aliwapiga Waamaleki mpaka akawamaliza, ushindi ukapatikana. Haleluya. Ushindi ulipatikana kwa Musa kutegemezwa, lakini Musa asingetegemezwa, hakuna ushindi ambao ungekuwepo. Musa wangemwacha vile aendelee kunyanyua mikono, akichoka, ingefikia kipindi Israeli wangepigwa sana. Haleluya. Ndio maana nasema watumishi wa Mungu wanahitaji kutegemezwa. Kama hatutawategemeza watumishi wa Mungu, hatutapata ushindi tunaotaka. Ushindi wa kanisa unapatikana kwa watumishi wa Mungu kutegemezwa, watumishi wa Mungu kunyanyuliwa mikono juu na kusaidiwa, ili kwamba ushindi mkubwa uweze kupatikana. Haleluya. Hatuhitaji kuacha watumishi peke yao, tunahitaji kuwategemeza. Tunawategemezaje watumishi wa Mungu? Unaweza kujiuliza hapa, anasema tutegemeze, tuwategemezeje? Kuna watu ambao wanategemezwa kwa maombi. Kuna watu ambao Mungu amewaita kwa ajili ya kuomba, wana kitu ndani yao kwa ajili ya kuomba, lakini wanaona kwamba hii sio kazi yao. Wanaona kwamba hii ni kazi ya mtumishi wa Mungu kufanya, hii ndio ameitwa. Hapana, mtumishi wa Mungu ameitwa, lakini anahitaji kutegemezwa kama Musa alivyotegemezwa. Anahitaji watu wa kusimama naye na kuomba ili ushindi upatikane, ili ushindi wake upatikane. Bila kusimama naye hakuna ushindi utakaopatikana. Mtumishi wa Mungu atakuwa na mambo mengi, atalemewa, mambo yatakuwa mengi, anatakiwa aombe, anatakiwa atafute neno, anatakiwa awaze kuna hichi kinafanyika. Lakini Mungu anapowapa watu kama hawa, anapowaleta watu kama nyie, ni kwa sababu ya kutegemeza mtumishi wa Mungu ili ushindi uweze kupatikana.
Ili kanisa liweze kuwa na ushindi mkubwa, ili matokeo makubwa yaonekane katika kanisa. Kama hatutafanya hivyo, hakuna matokeo yatakayoonekana, hakuna ushindi utakaopatikana. Musa asingetegemezwa, hakuna ushindi ambao ungeonekana. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu amewaita, wanatakiwa wasimame na mtumishi kwa ajili ya kuomba, wasimame naye, sio maombi ya legelege, hapana. Wasimame naye kama Huri na Haruni walivyosimama na Musa. Hatukuona mahali ambapo Huri na Haruni walimwacha Musa wakasema, sasa tumekusaidia vya kutosha, kaa chini tuendelee na shughuli zetu. Hakuna mahali tumeona hivyo. Tuliona Huri na Haruni walipoona kwamba Musa anachoka, walipoona kwamba ushindi unapatikana kwa kumtegemeza Musa, walimtegemeza mpaka ushindi ulipopatikana. Na sisi tunapaswa tutegemeze watumishi wa Mungu, tuwasaidie mpaka pale tunapoona ushindi unapatikana. Kama ni kuomba, tuingie kuomba, tuombe kwa ajili ya kanisa, tuombe kwa ajili ya ili ushindi wa kanisa upatikane, tuombe ili watu mahali hapa watakapofika mahali hapa watu wakutane na Mungu. Yaani kila anayefika mahali hapa anakutana na Mungu, wagonjwa wanaponywa, mambo makubwa yanatokea mahali hapa. Ni kwa sababu ya watu wanaosimama kuomba na mtumishi, wanaosimama kutegemeza. Haleluya. Hatupaswi kukata. Unajua kuna wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba mambo yanakwama, yanagoma, watu wanasema kwamba mtumishi hayuko vizuri, lakini mtumishi peke yake hawezi. Maana Mungu katuweka kutegemeana na kutegemezana. Anahitaji watu wa kusimama naye, anahitaji watu wa kumtegemeza ili mambo makubwa yafanyike. Haleluya. Tukiona hata wakati wa Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu wakati wa matendo hawakufanya peke yao. Mambo unasema kwamba jinsi ambavyo walizidi kushirikiana na kufanya, kwa sababu ilifikia kipindi wale wanafunzi, wale mitume walianza kazi ya kugawa chakula kwa yatima, wakaanza kugawa chakula kwa wajane, wakaanza kugawa chakula, wakawa wanafanya kazi ambayo yaani wakaanza kulemewa. Maana badala waanze kutafuta neno, waanze kuomba, wenyewe wanafanya kazi ambazo sizo. Walipogundua wakaweka watu wa kufanya zile shughuli, ndipo Mungu alionekana kwa namna ya ajabu. Tunaona kwamba matendo makubwa yalifanyika, watu waliponywa, watu waliongezeka, kwa sababu kila mmoja alitambua ni wapi ambapo anatakiwa akae. Alijua mimi niko mahali hapa, kazi yangu ni kumtegemeza mtumishi kuomba. Mwingine alijua mimi niko hapa, kazi yangu ni kuwasaidia wale wajane mahali hapa kuwalisha chakula. Mimi niko hapa, kazi yangu ni kufagia kanisa. Yaani wakafanya vitu, kila mmoja akawa nafasi yake, kila mmoja akaitegemeza, akamtegemeza wale watumishi wa Mungu. Mambo yakawa makubwa, watu waliokoka wengi, wagonjwa waliponya, mambo makubwa yalifanyika. Lakini kwa sababu tu watu walitambua, wakajua wako pale ili kufanya nini, wako pale wafanye nini. Haleluya. Kwa hiyo tutakapojitambua tuko mahali hapa kanisani ili kufanya nini, tutamwona Mungu na mambo mengine ya kwetu hatutahitaji kumwomba Mungu. Haleluya. Mungu atafanya, kwa sababu sisi tuko hapa tunategemeza kazi ya Mungu. Kuna mambo automatic yatafanyika yenyewe, hatahitaji tuje tukae hapa tulie kuomba, hatahitaji tukae hapa kufunga na kuomba. Sisi wakati tunafunga na kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunaitegemeza kazi ya Mungu. Sisi wakati tunatoa sadaka zetu kwa ajili ya Mungu, sisi wakati tunafanya kazi ya Mungu, kusafisha kanisa ya Mungu na kufanya kazi ya Mungu, ndipo Mungu anafanya mambo yetu. Anasema ukifanya kazi yake naye atafanya kwako. Haleluya. Lakini wewe ukiacha naye atafanya nini? Hatafanya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hatuhitaji kukaa kuomba ya kwetu, hatuhitaji kutafuta mambo yetu Mungu atupe ya kwetu. Ni kumtengeneza kazi ya Mungu na kuifanya kazi ya Mungu ili Mungu afanye hayo mengine ya kwetu. Haleluya. Watumishi hao wanafunzi wake walijua wanatakiwa kufanya nini. Walijua, walipoelezwa wakajua, aha, kumbe hatutaki kuacha watumishi wafanye nini. Kuna wengi wengine wanajua kwamba kila kilichoko hapa ni kazi ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa mahali hapa kufanya. Haleluya. Yeye amewekwa hapa kusimamia na kufanya kweli, lakini anahitaji watu wa kusimama naye, anahitaji watu wa kumtegemeza ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Wasipopatikana wale watu, haitakuwa kwa ubora, Ndio maana unaona hata watumishi wengi wa Mungu wanapokuja kama kwenye semina huwa hawaji, huwezi kuona kwamba amekuja tu labda ni Mwakasege amekuja kuhubiri akaja tu. Huwa kuna kikundi cha maombi, kuna watendakazi wanaokuja kumtegemea. Yaani ni semina ya Mwakasege, inaitwa semina ya Mwakasege, lakini Mwakasege hafanyi mwenyewe. Haleluya, hafanyi mwenyewe, ana watendakazi wanaokuja nao, wamejigawanya. Kuna wanao wako kila mtu kwenye kitengo, amewekwa kwenye kitengo, lakini wote wanaitegemeza ile kazi. Haleluya, wote wanaitegemeza ile kazi. Kuna ambao wanachukua habari, kuna ambao wanakuja kazi yao kuweka vile vitu na kupanga vizuri vizuri, kuna ambao kazi yao kuweka zile tenti vizuri, lakini kuna ambao wako kule chini, kazi yao tangu asubuhi ni kuomba ili kuitegemeza ile kazi ifanyike vizuri. Haleluya. Ingekuwa kwamba wako wale waombaji tu wanaomba kule chini, kazi isingefanyika vizuri, kwa sababu hakuna watu ambao wangeweka zile tent, hakuna ambao wangeimba, wasingekuwa waimbaji. Lakini wako watu, kama umewekwa ni wewe ni kuimba, hebu fanya ile kazi ukijua kwamba hii kazi ni ya Mungu nafanya, niko kwa ajili ya kuitegemeza kazi ya Mungu, nifanye kazi ya Mungu ili upatikane ushindi. Kama ni kuimba, watu wanaimba, wanaofanya hicho wafanye, ili kwamba upatikane ushindi mkubwa, kama ulivyoweza kupatikana ushindi mkubwa wakati wa Musa. Ushindi ulipatikana mkubwa ni kwa sababu walipatikana watu wa kumtegemeza, wa kumshikilia asichoke, asishushe mikono chini, ili kwamba kazi ya Mungu iende mbele. Haleluya. Tunamtegemeza mtumishi wa Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Njia ya kwanza ni njia ya maombi. Tuangalie kile kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Hapa ni Paulo anawaambia kwamba inabidi tuombeeni. Paulo anawaambia kwamba waombee, wanahitaji wawaombee. Anasema tuombeeni, anawaambia wale Wathesalonike kwamba tuombeeni ili kwamba neno la Mungu liendelee kutukuzwa. Kwa hiyo kumbe wanahitaji watu wa kutegemeza. Na Paulo walikuwa wanaeneza neno la Mungu, lakini walihitaji watu wa kuwategemeza, walihitaji watu wa kuendelea kuomba ili lile neno wanaendelea kulisambaza, ile neno wanaendelea kulihubiri liendelee mbele. Na huko anasema kwamba wale watu tunaohubiri au tunakokwenda si watu wote ni wazuri. Anasema kwamba hapa tukaokolewe na watu wasio haki. Kule tunakokwenda si watu wote ni wazuri, wabaya, maana si wote walio na imani, sio wote wanaoamini. Kwa hiyo Paulo alihitaji maombi ya wale watu, akawaambia tuombeeni. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unaposikia kwamba kuwategemeza, lazima tuwaombee, lazima tuombe kwa ajili ya watumishi ambao Mungu ameweka kwa ajili yenu, kuomba kwa ajili yao, kwa sababu kuna si watu wazuri watu wanaokutana nao. Haleluya. Mtumishi anapokuwa mahali hapa anakuwa anaombea watu mbalimbali. Kuna watu ambao yamkini umekuja hapo umeombewa, kuna jirani yako ambaye amekutesa, anakutesa, amekufanyia hilo ambalo amekufanyia. Mtumishi anachukua kile kitu, anabeba yeye, anakusaidia, unapona. Yule mtu atatafuta huyu ni nani amemsaidia. Kwa hiyo atakuja kwa mtumishi. Kuna mwingine naye ameombewa juzi, naye hivyo hivyo aliyemfanyia labda ni babu fulani yuko sehemu fulani, na yule babu atatafuta ni nani aliyefanya hicho kitu. Kwa hiyo utajikuta mtumishi anatafuta, wewe ulikuwa unatafuta na mtu mmoja, lakini mtumishi anatafuta na watu wangapi? Hata 10, anatafuta na watu hata 100. Kwa hiyo ni vizuri wana wa Mungu tukaendelea kuombea watumishi wa Mungu, tukajitoa, tukaifanya kazi ya Mungu, tukawategemeza. Si Mungu naomba umsaidie, mtie nguvu. Biblia inatuambia kuomba ni ile kujitoa. Kama Mungu amekuita kuomba, au mbili, nitafunga na kuomba, au nitakwenda kanisani, sitalala kwa ajili ya mtumishi, nitaweka masaa yangu mawili niombe kwa ajili ya mtumishi, niombe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unatenga muda, unaweka muda, si ule muda unakwenda kulala, ah, muda tu namwombeaga kila siku, dakika 3 umemaliza kuombea. Au unasema unakutana waokolewe na watu wabaya, kwa sababu wanapopeleka injili kuna watu wengi wabaya wanaofuatia. Kuna mambo mengi yanaharibika katika huu mji kwa sababu ya watumishi wanafanya mambo makubwa, yanapoharibika wanafuatwa na watu wengi. Unaweza kuwa watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, ushangaa mtumishi wa Mungu hata ameanguka. Si kucheka na kwanza kwa dharau na kusema hawa watu wako wanafuatwa na watu wengi. Watu wengi, watumishi wengi wa Mungu kuna wakati wanaanguka, si kwa sababu wamependa, si kwa sababu wanataka anasa, hapana, ni kwa sababu wana watu wengi wasiowapenda, wanafuatiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo wanahitaji watu wa kuwaombea, wanahitaji watu wa kuwategemeza na kuwabeba. Haleluya! Wanahitaji watu wa kuwabeba. Kwa mtu anashangaa mtu, hebu angalia mtumishi anachokifanya. Ushangaa mtu anafanya kitu ambacho sicho kabisa. Hatupaswi kuwacheka, hatupaswi kuwanyoshea mikono. Wanakutana na mambo mengi, wanakutana kwa sababu wanakuwa wamebeba watu wengi, na wale watu wengi matatizo yao mengi wamebeba. Kwa hiyo wale watu wamebeba matatizo yao, wale wanaofuatia wale watu wanaofuata wao, wanapowapiga nao, wanapotafuta wao, inakuwa ni shida, inakuwa changamoto kwao. Haleluya. Kulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa mchungaji Mnuo, alikuwa Sengerema. Yule mchungaji alikuwa Sengerema. Alipokuwa Sengerema, alikuta baba mmoja amekaa karibia mwaka mzima. Alikuwa ni mgonjwa sana nyumbani kwake. Alikuwa hawezi. Alikuwa ameshapewa dawa, alikuwa amepewa mfuko wa paracetamol. Akaambiwa aende nyumbani akale zile dawa asubiri siku ya kufa. Yule baba akawa yuko nyumbani, watoto wake kila siku wanapeana zamu ya kumsaidia. Alikuwa hajiwezi kabisa, hawezi kuinuka, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo wakawa watoto wake kila siku wanaenda wanamgeuza, wanamuosha, wanamvalisha nguo, wanasubiri siku ambayo baba yao atakufa. Maana hospitalini imeshashindikana, hauonekani ugonjwa, hawajui watibu nini. Kwa hiyo amerudishwa nyumbani, akakaa nyumbani. Sasa wakati yuko nyumbani akasikia habari za mtumishi wa Mungu aitwa Mchungaji Mnuo. Wakamfuata yule mchungaji, akaja pale nyumbani, akawa anaenda anafanya maombi kila siku. Yule baba alifanya maombi pale, yule baba aliinuka. Yule baba aliinuka, akasimama kabisa, akawa mzima kabisa, akaendelea kuwa pale kanisani, akawa ni mzee wa kanisa pale kanisani. Lakini kumbe kuna yule mtu alikuwa amemfanya vile yule mzee. Ilimuumiza sana ile swala. Akasema huyu amejifanya kumsaidia huyu baba, subiri namtafutia kombora. Yule baba alimtafutia kombora. Siku hiyo yule mchungaji alikuwa amekwenda Nairobi kufuata watoto wake shule. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa ninakwenda kwao Sengerema kwenda kuwasalimia. Nilienda Sengerema, nikafika, nikawa nimempigia simu. Akaniambia mimi niko njiani nakuja, usiondoke kabla sijaja. Naomba unisubiri. Nisubiri nije ndio uondoke. Kweli ilibidi nisiondoke, nikamsubiri. Sasa alikuwa anakuja siku, ilikuwa siku anakuja siku hiyo. Ilikuwa siku ya Jumatano. Mchungaji alikuwa anafika kwenye mida ya saa 11. Alafu ilikuwa siku ya ibada. Sisi tulikwenda ibadani, tukafanya ibada vizuri, tukijua kwamba tukitoka ibadani tunamkuta nyumbani mchungaji ameshafika. Lakini tulipotoka ibadani hatukumkuta nyumbani. Tunapiga simu, simu hazipokelewi. Tukaanza kuna shida gani? Tumekaa mpaka saa 1, mchungaji haonekani. Tunapiga simu, simu haipokelewi. Ikafika saa 2, simu haipokelewi. Ikafika saa 3, haonekani. Ikafika saa 4, haonekani. Tukajiuliza huyu mtu ameenda wapi? Mke wake akaniambia ameenda wapi? Hatujui ameenda wapi. Basi saa 5 mke wake akaniambia njoo tulale. Nikawa nimeenda kulala chumbani kwa mke wake, tulikuwa tumelala, lakini tukawa tunaomba sana. Tuliomba, tukaomba, tukaomba, tukaomba sana. Basi ikafika muda wa kulala, tukalala. Wakati usiku nimelala, nilimuona yule mchungaji, kuna Wanambeba. Sasa nilikuwa nafanya kazi usiku wa kupambana na watu, na tunavuta wenyewe wanavuta, navuta wenyewe wanavuta. Nikawa navuta sana ile mchungaji, navuta sana ile mchungaji. Nimevuta karibu usiku. Wakati tunafika kipindi mke wake akaniamsha, wewe unapiga unavuta nini? Nimekaza kuvuta na ananiambia wewe unavuta nini? Nikamwambia nimeona mchungaji na kuna watu wanataka kumchukua. Nimemvuta sana mpaka inabidi muokoe, nimemtoa kwa wale watu. Ilibidi tuamke saa 11. Akaniambia twende tukaanze kutafuta hospitalini. Twende stendi tukajua habari. Maana alikuwa ameshafika hapo hapo wanakopakia hapo kwenye kivukoni pale. Alikuwa ameshafika hapo. Twende stendi. Tukaamka saa 12 tukaenda stendi. Kufika tukaambiwa kuna gari ilipata ajali jana pale ilivuka tu, wakati nataka kuja Sengerema ilipata ajali. Na watu wale walirudishwa wako walirudishwa Bugando. Ilibidi tupande gari kwenda Bugando. Tumepanda gari kwenda Bugando, tuko kwenye kile kivuko. Yule dereva wa kivuko akasema jana, akasema mume wako anaitwa nani? Walikuwa watu wangapi? Akasema kulikuwa kuna wanafunzi wawili na baba mmoja. Alikuwaje? Akaeleza kwa kweli mume wako ameumia sana. Na tumembeba tumempeleka Bugando, lakini ameshazinduka, alikuwa amezimia ameshazinduka, lakini mtoto mmoja alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo tulienda mpaka Bugando, tulimkuta mchungaji, lakini hali yake haikuwa, alikuwa ni dakika mbili hajitambui tena, haelewi anafanya. Tuliendelea na maombi, tuliendelea na maombi. Kule nyumbani kilikuja kimbunga wakati sisi tuko hospitalini. Tuko tumeacha dada mmoja nilienda naye. Kilikuja kimbunga kikubwa sana. Kile kimbunga kilimzoa yule mtoto kikampandisha mpaka juu. Sijui kwa kinampeleka wapi. Bahati nzuri dada alikuwa amekaa pale, ilibidi aanze kuomba. Kuomba, kimbunga kimeshambeba. Yule dada akaanza kuomba sana. Akaanza kuomba, omba, omba, akaanguka chini. Kule tunaendelea maombi. Sasa tumekaa kule siku hiyo, tukaondoka tukarudi Sengerema. Amekaa siku mbili tatu, mchungaji akapona. Alipiga mtu simu, akampigia, akamwambia mchungaji, nakusalimia. Akasema ehe, unasemaje? Akamwambia mchungaji, mimi ndiye niliyesababisha ajali yako. Ili ajali uliyopata ni mimi nilisababisha. Akamwambia uko wapi? Akamwambia mimi niko hapa hapa Sengerema. Na ananiambia kwa nini nilikusababisha ile ajali? Mchungaji akasema mimi sijui. Akasema ni kwa sababu ulimwombea fulani akapona. Yule fulani nilitaka ateseke. Lakini kwa nini wewe ulifanya hivyo? Kwa nini ulimsaidia? Mimi sina ugomvi na wewe. Ugomvi wangu ni kwa nini ulimsaidia yule baba. Leo hii namuona anatembea Sengerema ni mzima anatamba. Hiyo ndio sababu ya mimi kutafuta ugomvi na wewe, kutaka kukuua na kuharibu familia yako. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Lakini mchungaji, sasa hivi naumwa sana, nataka kufa, naomba unisaidie, niombee nikiwa hapa hapa ili nipone. Mchungaji akasema siwezi kukuombea bila kukuona, nataka uje nyumbani nikuone, nikuombee na niombe rehema mbele za Mungu. Ile baba alikataa na hakuonekana, hata hatujui alikufa, hatujui ilikuwaje. Lakini unaona sababu ya mchungaji kupata ile tatizo ni kwa sababu alimsaidia mtu, alimwombea. Yule mtu akaona kwa nini amsaidie, mimi nitaka huyo mtu ateseke. Kwa hiyo wanakutana watumishi wa Mungu na vitu vingi ambavyo vinaweza vikahatarishia hata maisha yao. Mchungaji alikutana na vitu vingi. Singekuwa tumeenda tukaingia kwenye maombi kuomba, yale maombi ndio alisaidia kumtoa mchungaji, kumvuta na kumtoa, maana wale watu walikuwa wameshamchukua. Tukang'ang'ana kumtoa kwa wale watu, akatoka. Wale walikuwa wameshammaliza. Pale alipozimia walikuwa wameshafanya nini? Wameshammaliza. Lakini yale maombi yalisaidia, tulitegemeza, tukamsaidia mchungaji ili afanye nini? Asiuawe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanategemezwa kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu kubwa, wanahitaji kuombewa, wanahitaji watu wa kujitoa ambao wanajua mimi nimejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kazi yangu Mungu amenipa ni kuomba. Unatenga siku pamoja na kazi yako unayofanya, lakini unatenga siku zako za kuomba ili uweze kutengeneza ushindi. Una ushindi uliotengenezwa kwa mchungaji ni kwa sababu alipata watu wa Kuomba. Haleluya. Na wakati sisi tunaomba, kuna watu wengine walikuwa wanaomba. Kwa hiyo maombi yalitengeneza ushindi. Yasingekuwa yale maombi, mchungaji angekufa. Yule baba angemchukua, angesema hapa nimepata ushindi, angemuua. Shetani angepata, angeshinda. Kama Musa asinge, nani wale watu Huri na Haruni wasingesimama, Amaleki wangechukua ushindi. Kama watu wasingeliomba, wale kuna wakati mwingine kama hatutaomba, adui atapata ushindi na tutaanza kulalamika kwa nini anapata ushindi, lakini ni kwa sababu ya sisi hatujasimama. Haleluya. Kwa sababu ya sisi hatujakaa mahali ambapo tunatakiwa tukae ili tuweze kutengeneza ushindi. Hatujakaa kuomba. Hapa ninasema kwamba tuombeeni ili tuokolewe na watu wasio haki. Kwa hiyo napaswa tuombee wachungaji, tuliombee neno, tuwaombee watumishi ili waokolewe na watu wabaya, watu wasio haki, maana wamebeba vitu vikubwa vya kimungu ambavyo vinaharibu miliki ya adui, vinaharibu miliki kubwa ya shetani. Na wanapoharibu miliki kubwa ya shetani, wanatafutwa sana. Wanajua kwamba nikimpiga mchungaji na kondoo nimemaliza. Ndivyo adui anavyojua. Kwa hiyo adui huwa hatafuti kupiga kondoo, anachotafuta ni kumpiga mchungaji. Akishampiga mchungaji, anajua amemaliza kila kitu. Kwa hiyo akishapiga mchungaji na kondoo anafanya nini? Wanatawanyika. Ndio maana nasema inatupasa tusimame na kuitegemeza kazi ya Mungu, kumtegemeza mtumishi wa Mungu kwa kumwombea yeye, kuiombea kazi ya Mungu. Haleluya. Tumesema kwamba ule mti wa mgomba usingepata mtu wa kutegemeza, usingepata ule mti utegemeze hivi, usingeweza kukomaa, usingeweza kufikia mahali ambapo unafikia. Lakini kwa sababu walishagundua kwamba huu mti ukiinama kidogo lazima tu tuwekee mgomba, ukiinama kidogo ili uweze kukomaa lazima tuwekee mti. Kwa hiyo kule huwa hawafanyi mchezo, wakishaona tu huu unahitaji kutegemezwa, wanategemeza. Ndivyo ilivyo, lazima tugundue, tujue kwamba watumishi wanahitaji kutegemezwa kwa njia ya maombi. Haleluya. Njia ya pili, kwa kujitoa. Watumishi wanahitaji kutegemezwa kwa kujitoa. Tunajitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Unaweza ukajitoa, ukatoa mali zako. Kuna watu wengine Mungu ameweka ili watoe mali zao kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kuna mambo mengi yanakuwa katika kazi ya Mungu. Kuna watu ambao Mungu amewapa hiyo neema, wana fedha, wanahitaji kumtegemeza mchungaji. Mchungaji anakuwa kila anawaza, mbona hili jambo linaharibika, nitapata wapi? Anakuwa analemewa. Lakini anapokuwa anapata watu ambao wanamtegemeza, anaposema kwamba jamani, kuna kazi ya tayari kwa ajili ya kuifanya ile kazi, kwake inakuwa nyepesi. Kazi ya Mungu inakwenda kirahisi. Haleluya. Kazi ya Mungu inakwenda kirahisi. Kama ni kujenga inajengwa. Kama ni yaani vitu vya kanisa vinavyohitaji fedha vinafanyika kirahisi, kwa sababu wako watu ambao wanajua hizi fedha nimepewa na Mungu na Mungu amenipa ni kwa ajili yake. Kwanza ni kwa ajili yake. Haleluya. Mungu anapokubariki huwa anakubariki kwanza sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yake. Sasa anapoona wewe hufanyi vitu vyake, anajua huyu hata nikimbariki huyu nikimbariki tu anawaza watoto wake, anawaza vitu vyake, lakini hawazi kazi yangu. Lakini Mungu anapotubariki kama watumishi wake ni kwa ajili ya kujenga ufalme wake, ni kwa ajili ya kufanya kazi yake. Sasa tunapokuwa tuko mahali hapa, tunamtegemeza mtumishi kwa ajili ya hilo. Tunapoona kazi ya Mungu ipo mahali hapa, tunategemeza ile kazi. Ni ujenzi umetokea, ni kitu fulani kinatakiwa. Hata kabla mtumishi hajaona, kuna mtu ameshaona. Nimeona kuna kitu pale kinahitaji fedha, mtumishi, mimi nitafanya hicho. Nimeona kuna kitu hichi kinahitaji kufanywa matengenezo fulani. Mimi kuna watu wanakuwa wako tayari ambao wamewekwa, ambao wamejitoa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Haleluya. Kuna mwingine kuomba hawezi, lakini Mungu amemjalia, amempa hiyo fedha, hata fedha ndogo, sio fedha nyingi, amepata fedha. Yeye kazi yake ni kujitoa kwa ajili ya hilo. Anakaa tu anasema, nimeona kuna kitu, yaani kabla hata mtumishi hajawaza, yaani hapo mtumishi anakuwa ametegemezwa, Anakuwa hana ule uzito. Haleluya. Anakuwa halemewi kama ule mgomba, kwa sababu kuna watu ambao wanamtegemeza, wako kwa ajili yake, wanasaidia vile vitu. Haleluya. Wanasaidia vile vitu. Kuna kutegemeza kwa kuifanya kazi yake, kuna kujitoa kwa fedha, kuna kutegemeza kwa kujitoa. Kuna mwingine anasema mimi sina pesa, sina chochote, lakini unaweza ukategemeza kwa kuifanya kazi ya Mungu. Unaangalia nyumba ya Mungu imekaa ovyo, labda ina buibui, ni chafu, unaamua mimi nitakuwa yani sitaki kuona. Yani unapoona tu kitu kidogo nyumba ya Mungu kimekaa vibaya vibaya, nitakwenda kufanya, nahitaji kupalilia, nahitaji, yani unakuwa mtu uko active, unakuwa active kila wakati, unaona hii haijakaa vizuri. Hahitaji mtumishi kukaa kuona yale majani yameota pale, sijui nifanyeje, sijui nitafute watu waje wapalilie. Inampa mtumishi nguvu. Hakuna ushindi mkubwa utakaopatikana kama itakuwa hivyo. Haleluya. Hakutakuwa na ushindi mkubwa. Hebu tuangalie kitabu kile cha Matendo, Matendo 4. Matendo ya Mitume 4:32 mpaka 37. 32 mpaka 37. Biblia inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Tunaona kwamba walikuwa na moyo mmoja. Hakuna aliyesema kitu alichonacho cha kwake mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu alichonacho ni vya Mungu. Hakuna aliyesema cha kwake. Yasema, tukiendelea kuona hapa anasema kwamba bali walikuwa na vitu vyote shirika, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu wote walikuwa na viwanja na nyumba, waliviuza wakavileta thamani ya vile vitu walivyouza. Tunaona kwamba hakuna mtu aliyekuwa na uhitaji, ni kwa sababu kila mmoja alijua nafasi yake. Haleluya. Unapokuwa tunajua nafasi zetu, tunapokuwa tunajua ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukae kwa Mungu, tunapokusimama na mtumishi na kumtegemeza na kujua hapa Mungu ameniweka ili nisimame nimtegemeze mtumishi kwa njia hii, ukajua hakuna atakayekuwa na uhitaji mahali hapa. Haleluya. Kwa sababu tutakuwa kitu kimoja na ushindi utapatikana, ushindi mkubwa. Ushindi haupatikani kwa watu kugawanyika na kusema kwamba kila mmoja aliona hivi vitu sio vya kwake, aliona fedha sio za kwake, akaona hivi vitu ni vya Mungu, akafanya kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Akaona kabla sijafanya kwa ajili ya kwangu, nifanye kwa ajili ya Mungu. Huu hai niliopewa sio wangu, hizi nguvu nilizonazo sio zangu, ni lazima nitoe nguvu zangu nifanye kwa ajili ya Mungu. Hizi fedha nilizopewa sio za kwangu, nifanye kwa ajili ya Mungu. Hii kuomba nilipopewa na Mungu sio, yaani Mungu amenipa niombe. Kwa hiyo huu muda sio kwangu, ni muda wa Mungu. Maana Mungu akiamua leo hii akasema ya kwamba nataka nichukue uhai wako, hakuna namna unaweza kumkatalia uhai. Haleluya. Hakuna namna, hata kama ungesema sitatembea, nitajitahidi nile vyakula vizuri, nitajitahidi nile madawa mazuri, hakuna mtu ambaye anaweza akaushikilia uhai wake hata dakika moja. Tukiangalia mfano wa yule tajiri kwenye Biblia aliyelima mwaka huo akapata sana. Alivyopata sana akajiona kwamba hivi vitu amepata kwa nguvu zake. Akajiona, akajiambia hivi vitu nimepata kwa nguvu zangu, sasa nifanyeje? Nitatengeneza maghala. Hakumuona Mungu pale, hakuweka cha Mungu hata kimoja. Akasema hivi vitu kwa Mungu, nitafanya hivi kwa ajili ya Mungu. Hakuwa na mpango hata kidogo kwa ajili ya Mungu. Alisema nitatengeneza, nitabomoa maghala yale ya zamani, nikishabomoa yale maghala ya zamani nitajenga mengine Mapya. Nikishajenga maghala mengine makubwa mapya, nitaweka hivi vitu mle ndani, mazao yangu, alafu nitakachofanya nitakula na kustarehe. Ndicho alichokisema. Mungu akamwambia, wewe ni mpumbavu, usiku wa leo nitaiondoa roho yako. Na Mungu akaichukua roho yake. Haleluya. Kwa sababu katika mipango yake yote hakuwa na mpango hata mmoja wa Mungu. Hakuona hata kimoja Mungu amefanya. Hakuwa wana wa Mungu. Tunatakiwa tupate sababu ya Mungu kuona unatakiwa uishi tena. Haleluya. Ya Mungu kuona mwaka 2026 anatakiwa kuache uishi tena. Kwa sababu anaona huyu mtumishi nikimwacha, alimuona ile baba yule tajiri. Hakuna sababu. Maana mipango yake yote ni yale astarehe. Ale afanye nini? Astarehe, afurahi, nafsi yake aifurahishe. Aiambie nafsi yake, nafsi yangu furahi, kula ulale ufurahi. Wakati watu wengine Daudi anasema, nafsi yangu mhimidi Bwana, mtukuze Yesu. Yeye hakuwa na hiyo. Wana wa Mungu, tusipojiwekea tukajua kwamba tunahitaji kuitegemeza kazi ya Mungu au kumtegemeza mtumishi wa Mungu, tusimame naye kama mtumishi aliyewekwa mahali hapa. Mungu atakuwa na sababu gani ya kukuweka mwaka mwingine ule mwingine, au ya kukusaidia yule mwaka mwingine? Mungu atakuwa hana sababu, kwa sababu mipango yako yote wewe umepanga ya kwako. Ukiangalia mpango umepanga labda 2026, kuanzia mpango wa kwanza mpaka wa mwisho, hakuna kitu cha Mungu ulichoweka. Hakuna nani ya Mungu uliweka kwamba miezi hii ni miezi yangu ya kufunga na kuomba kwa ajili ya Bwana. Nikipata hapa nitatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nikifanya hivi nitakwenda kumwimbia Bwana. Nitafanya hivi kwa ajili ya Bwana. Mungu akiangalia na mipango yako umepanga kwa ajili yake, hata kama shetani amekupangia mipango mibaya, atamwambia we koma, huyu mtu ana mipango mizuri sana kwa ajili yangu, usije ukamgusa, usimguse. Mungu ataweka mkono wake, Mungu atakulinda, Mungu atakusaidia. Lakini kama utakuwa hujapanga, hujaweka mipango yako, ukaweka mipango ya Mungu, utakuwa huna sababu ya ulinzi. Mungu hataweza kukulinda, Mungu hataweza kukusaidia, hata hiyo mipango yako hata kufanikisha. Umepanga mwaka huu nifanye biashara kubwa, niinuke, baba 2026 nataka niinuke, lakini katika mipango yako yote hujamweka Mungu, Mungu hatakuwa na wewe. Hawezi kuwa na, kwa sababu hayuko pale. Kama Mungu hujamweka pale, anakuwa na wewe kinamna gani? Unaweza kusema niko na Mungu, unaiombea mipango yako, lakini hujamweka Mungu. Hakuna kitu ulichoweka kwa ajili ya Mungu. Mungu hawezi akawa na wewe. Haleluya. Hawezi akawa na wewe, hawezi akahusika na hiyo vitu, kwa sababu hujamweka Mungu pale. Hakuna kitu ambacho umeweka kwa ajili ya Mungu. Mungu hawezi akahusika na wewe. Hawezi, utakuwa peke yako tu. Utafanya biashara peke yako, utafanya kazi peke yako, utatembea peke yako. Wewe unajua kwamba natembea na Mungu, huwa naomba Mungu kila siku. Unajua kuna watu wengine wanajua ile maombi wanayofunga na kuomba kwa ajili ya kuombea maisha yao, wanajua haya maombi ni ya Mungu. Haleluya. Unapoomba ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe, lakini kuna kile ambacho unafanya kwa ajili ya Mungu. Kuna watu wengine wanaweza wakaomba hata mwezi mzima ni kwa ajili yao wao. Nimefika mwaka huu nimeomba, nimefanya kazi ya Mungu kweli. Lakini ameomba kwa ajili yake. Ameomba kwa ajili ya kuombea watoto wake, ameomba kwa ajili ya kuombea biashara yake, ameomba kwa ajili ya kuombea kazi yake, ameomba kwa ajili ya kuombea familia yake. Hajaweka mipango ya kuombea hata kanisa. Lakini anasema mwaka huu nimefanya kazi ya Mungu. Pana kazi ya Mungu hapo? Hakuna kazi ya Mungu. Kama umetoka mzima, wewe ni muombaji, unaomba sana, lakini unakuta muda mwingi ni mambo yako. Kama Mungu amekupa kuomba, mwana wa Mungu, jiombee, sikatai kuomba kwa ajili yako, lakini hebu tengeneza nani ya kutengeneza kazi ya Mungu na kuomba kwa ajili ya Mungu. Kama kuomba huwezi, kitu ambacho Mungu, hakuna mtu ambaye amekuja mahali hapa hana kitu cha kufanya katika kazi ya Mungu. Haleluya. Hakuna. Yaani usiseme kwamba sina, kipo. Huwezi kuomba, unatakiwa utoe. Huwezi utoi, kuna kitu ambacho utakifanya katika ufalme wa Mungu na Mungu atakifurahia. Na Mungu ataona kwamba umefanya kweli. Sababu umefanya kwa bidii, umefanya kwa kujitoa, na Mungu atakuwa hicho. Mungu atafurahia na hicho. Atakubariki.
Linakatwa na kufanya nini? Na kuondolewa. Lakini lile linalozaa linapaliliwa. Bwana analipalilia. Kwa mwaka huu uone Bwana akipalilia lile tunda ambalo linazaa, anasema mwanangu huyu anafanya kazi yangu. Kwa hiyo ataendelea kupalilia ili kwamba mwakani uzae zaidi, mwakani ufanye zaidi. Haleluya. Kama hujafanya, ni wakati wa kuomba Mungu nirehemu, Mungu nisamehe. Kwa mwaka huu uliopita, Baba, hakuna nilichofanya kwa ajili yako. Lakini mwaka unaokuja ninahitaji nisimame na kazi ya Mungu. Kila ambacho Mungu umekiweka ndani yangu nikifanye kwa uaminifu, hata kama kinadharaulika, hata kama kinaonekana kidogo. Unajua kuna wengine kwenye kazi ya Mungu wameweka kufanya vitu dhaifu dhaifu ambayo hata mtu akikiona ukasema nimefanya kazi ya Mungu anakiona ni dhaifu, lakini mbele za Mungu hakuna kitu ambacho ni dhaifu. Haleluya. Unaweza ukapata taji kubwa zaidi hata yule mhubiri anayehubiri Injili, anaenda Marekani, anaenda Uingereza, anaenda wapi, lakini ukashangaa wewe uliyekuwa unafagia kanisa unapata taji kubwa zaidi ya yule mtu, kwa sababu ulifanya kwa uaminifu, ulifanya kwa kujitoa, Mungu akakuinua zaidi. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, ni vizuri mkaona kwamba tunatakiwa tufanye nini ili kwamba Mungu awe na sababu ya kutusaidia, Mungu awe sababu ya kutuinua, bila kushikamana wote. Wanafunzi walishikamana wote. Tukiangalia Matendo hiyo 5, Matendo 5:12, 12 inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi, na katika watu nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu, bali walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Na hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na wakawekwa juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngao. Unaona, kwa sababu ya jinsi walivyokuwa wakifanya kazi ya Mungu, kwa sababu walishikamana na watumishi wa Mungu, walishikamana na mitume, wa kila mmoja akafanya kile Mungu ambacho amempa kufanya. Waliokuwa kuomba waliomba, waliofanya kugawa vyakula vile waligawa, kuwasaidia wajane waliwasaidia. Kila mmoja akafanya, kila mmoja akaitegemeza kazi ya Mungu. Tunaona kilichotokea hapa, wagonjwa wengi walipona, watu wengi wakaongezeka. Ilibidi hata waweke watu kwenye njia, hata wale mitume wanapopita, wakipita kile kivuli kiwaponye. Si kwamba waliponywa kwa sababu wale mitume walikuwa na nguvu nyingi sana, waliomba wao. Hapana, kulikuwa na umoja. Haleluya! Kilifanyika kile kwa sababu ya umoja uliokuwepo. Wale watu waliponywa kwa sababu ya umoja, walifanya kwa umoja, walitegemezwa, watu waliomba, hawakufanya peke yao mitume. Mchungaji akifanya peke yake, haya mambo makubwa hayawezi kutokea mpaka tutakaposhikamana na kujua kwamba tunapaswa kumtegemeza mchungaji. Kila mmoja amtegemeze kwa nafasi yake, afanye kwa nafasi yake, ili kwamba Mungu afanye mambo makubwa. Tutayaona mambo makubwa, tutaona watu wakiponywa, watoto wapo wanapona tu, ni kwa sababu tumeshikamana. Haleluya! Hao walishikamana, walimtegemeza mtumishi, wakagundua hakulemewa, hakuona cha kulemewa mtu, kwa sababu kila mtu alikaa mahali pake akafanya chake. Kwa hiyo hakuna kilichomlemea, hakuweza kulemewa. Walifanya kwa wepesi, mambo yakatokea vizuri, watu wakaponywa, wakawekwa njiani, wakaponywa. Ni kwa sababu tu kila mmoja alisimama mahali pake akaweza kutegemeza kwa nafasi yake. Haleluya. Yeye anasema kwa kumalizia hapa, nayo mikutano ya watu wa mji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta Nao walioudhiwa na pepo wachafu nao wote wakaponywa. Mambo makubwa, ushindi mkubwa unapatikana kwa kushikamana. Haleluya! Kwa kumtegemeza mtumishi, kuona kwamba mtumishi ameitwa mahali hapa, mimi natakiwa nisimame naye. Nimekuja mahali hapa, sikuja ili kwamba nifundishe tu nitoke. Kuna kitu ambacho Mungu ameleta mahali hapa nifanye. Kipo, jua kwamba umekuja mahali hapa sio bahati mbaya. Hata kama umekuja mahali hapa ulikuwa na shida, Mungu akakuponya. Amekuponya ili ufanye kitu kwa Mungu. Haleluya. Amekusaidia ili ufanye kitu kwake, ili umtumikie yeye, ili mshirikiane na mtumishi kutumika. Hajakufanya bure bure. Usifikiri amekufanya ili ukae tu uende. Amekufanyia hicho alichokufanyia ili na wewe ufanye kwa ajili yake. Haleluya. Kwa hiyo ni wajibu wetu, hata kama umekuja mahali hapa hakuna ulichofanyiwa, umekuja tu kuabudu Mungu. Hujaja bure, hujaja kukaa hapa bure. Mungu amekuleta kwa kazi yake. Kila mmoja ameletwa mahali hapa ili kushikamana, kuitenda kazi ya Mungu, ili kazi ya Mungu iende mbele, ili watu waokolewe wawe wengi. Haleluya. Kuna watu ambao ni wainjilisti, wanaweza wakafika tu barabarani na kuanza kuongea na watu. Yaani mwinjilisti wa mtu mmoja mmoja anaweza akamweleza habari za Yesu, akamweleza kusema Mungu anafanya, matendo makubwa ambayo Mungu anafanya. Huko Mungu amefanya hivyo. Kuna mwingine mchungaji hawezi akafanya zote, hawezi yeye ni mwalimu anafundisha, hawezi akaanza kufanya tena uinjilisti, hawezi. Lakini Mungu ameleta hapa, kuna wainjilisti wa kwenda kule mitaani na kueleza watu habari za Yesu na kueleza Yesu anafanya nini, Yesu ametenda nini. Kuna watu ambao yaani hata walikuwa siwezi kusema kwa nani kubwa, lakini kwa mmoja mmoja wanaweza. Kuna watu ambao Mungu ameleta na kuamka asubuhi tu hawezi kuhubiri, lakini hakumwona fulani kanisani, lakini anainuka anaenda kwa fulani. Leo sikuona mama Jeni kanisani, ngoja niende kwa mama Jeni. Mama Jeni, kwa nini kuja kanisani? Sikuja kanisani, nilikuwa naumwa. Kwa nini ulikuwa unaumwa kukaa nyumbani? Mchungaji yuko pale atakuombea upone. Siku nyingine ukiumwa usikae nyumbani, kuja kanisani. Au nikikuja kuna mama fulani amenikwaza, unamtia moyo, unamsaidia. Jumapili anakuja kanisani, umefanya kazi ya Mungu. Haleluya. Umesimama na mchungaji, umemtegemeza mchungaji. Maana mchungaji atoke kanisani, ametoka kuhubiri amechoka, aanze kupita kwa mama Jeni, apite sijui kwa mama nani, apite kwa Madaraka, apite kwa Malavu, hawezi. Lakini kuna watu ambao Mungu amewaita mahali hapa wafanye hivyo, lakini hawafanyi. Kwa hiyo kazi ya Mungu haiwezi ikaenda, hauwezi kupatikana ushindi mkubwa kama kuna wale watu ambao Mungu ameweka, wanapomwona fulani hayupo, wanamfuatilia, wanamuulizia, kwa nini hujaja kanisani? Anakuja kanisani, anakuja kanisani. Siku ya Jumamosi inapita, kuna watu ambao wamewekwa. Jumamosi ikifika, mtu afike aanze kutuma message, jamani mpendwa, kesho ni siku ya Jumapili, njoo kanisani, tuna huduma hii na hii, ili watu waje kanisani. Haleluya. Yaani kuna kazi nyingi ndani ya nyumba ya Bwana. Kuna kazi nyingi ambazo hakuna mtu ambaye amesema, hakuna ambaye yuko hivi hivi. Hakuna ambaye Mungu amemleta mahali hapa au anakuja Jumatano kwa Ijumaa, Jumapili na kuombewa na umwa apone arudi nyumbani. Hapana. Unapoletwa mahali hapa, Mungu anakusudi na wewe. Anahitaji utumikie. Kwa namna gani? Kipo kitu ameweka ndani yako, utamtumikia kwa hicho kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu, tukiamua kusimama kwa namna hiyo, kila mmoja akamtegemeza mtumishi wa Mungu, kila mmoja akajua yuko mahali hapa ili amtegemeze mtumishi wa Mungu, wasimame pamoja, watengeneze ushindi. Ushindi wa mahali hapa utakuwa mkubwa sana. Mambo mahali hapa yatafanyika mambo makubwa sana, yatafanyika mambo makubwa sana. Lakini kila mmoja akifika mahali hapa ana vitu vyake, ana mambo yake, anasema mimi na kazi nyingi, mimi niko hivi na mambo mengi, yaani kwa kweli mimi hii, yaani sina muda, unajua sina muda kabisa. Sina muda wa kufanya kazi kanisani, sina muda wa kuomba, sina muda wa... Utafanywa kama yule tajiri. Ukiwa ni sina muda, sina muda, Mungu atakufanya, maana huna faida na Mungu. Anasema tunda lisilozaa, mti usiozaa unakatwa na kuondolewa, lakini unaozaa hata kwa kidogo, hata kwenda kuongea na jirani yako kwa kile kidogo unachofanya, Mungu anaupalilia. Huu ulizaa mwaka jana kidogo, sasa mwakani utazaa tena kidogo. Hebu ngoja nikupalilie, labda utazaa sana mwakani. Mungu anautengenezea ili uzae, hata kama shetani anakufuatafuata anapigwa. Shetani atakuwa na uhalali wa kufuata Kwa sababu anajua hakuna unachokifanya. Mungu anaona huyu hamna anachokifanya kanisani. Kwa hiyo nikimpata nitampata kirahisi. Haleluya. Basi jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Kila mmoja ajue kukaa kwenye nafasi yake. Kila mmoja ajue yuko mahali hapa kwa ajili ya kumtegemeza mchungaji ili ushindi upatikane, kama jinsi ambavyo Musa alivyoweza kutegemezwa na Haruni na Huri, wakatengeneza ushindi mkubwa, Israeli wote wakashinda. Ule ushindi haukuwa ushindi wa Huri na Musa na Haruni, hapana. Na ushindi unaopatikana mahali hapa sio ushindi wa mchungaji na wazee wa kanisa. Haleluya. Ushindi ukipatikana mahali hapa ni ushindi wa kanisa zima. Haleluya. Mungu akitengeneza ushindi mahali hapa, anatengeneza ushindi wa kanisa. Utaona watu wanafanikiwa, biashara zinainuliwa, watu wanapata kazi, watoto wanasoma, mambo yanakwenda. Maana ni ushindi wa kanisa. Ushindi wa mchungaji ni ushindi wa kanisa zima. Haleluya. Basi tusimame.